Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.
Sasa tuangalie nafasi na wajibu wa mama katika kujenga familia bora. Kwanza ni muhimu tufahamu kwamba mama ni nguzo ya familia. Mama ni nguzo. Kanisa hili lina paa, lina kuta, kuna msingi, kuna nguzo zinazoshikilia kuta na paa na kila kitu. Sasa huyu mama ubora wake unaimarishwa na msingi unaowekwa na baba. Mama ndiyo nguzo inayoshikilia kuta za nyumba, paa la nyumba, na ndiyo maana nimeendelea kusema mama yeyote ni kiini na injini ya nyumba. Sasa hebu tumwangalie kwa kifupi huyu mama ni kwa namna gani anaweza kusimama vizuri kwenye nafasi yake na akafanyika baraka. Kwanza tufahamu mama ndiye mwalimu wa kwanza. Mama ndiye mfariji mkuu. Mama ni mlinzi wa maadili ya familia yake. Mara nyingi mama hujitoa mhanga ili kuhakikisha usalama na maendeleo ya watoto wake na mume wake. Kwa hiyo akina mama wafahamu nguvu na thamani walio nayo katika kujenga familia bora. Mama ni nguzo muhimu. Nguzo hii ikiyumba, familia itasambaratika. Yafuatayo ni mambo sasa ambayo yanamwelezea mama nafasi na wajibu wake. La kwanza, kuwapenda watoto na mume. Ili huyu mama ajenge familia yake kuwa bora, kwanza lazima awapende watoto wake na mume wake. Hakuna shortcut. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Wewe ni mama, mjenge mwanao, mjenge binti yako kuwa mke bora, ni jukumu lako. Usimlishe mtoto wako maumivu ya mahusiano yako mabaya na baba yake. Humjengi, unambomoa. Usirithishe minyororo ya maumivu kwa watoto. La pili, kumsaidia mume. Mwanzo 2:18. Ili huyu mama ajenge familia bora, yuko hapo kumsaidia mume wake, sio kumuongezea maumivu.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Msaidizi. Mnajua kwa nini Mungu aliamua hivyo? Mungu aliamua hivyo kwa sababu kwa asili ya uumbaji wa Mungu, sisi wanaume hatujapewa uwezo mkubwa wa kubeba mambo mazito kwa muda mrefu kwenye mioyo yetu. Huo uwezo hatujapewa. Huo uwezo mmepewa wanawake. Ndio maana mna uwezo wa kubeba mimba miezi 9 na zaidi. Ukaenda ukajifungua mtoto kwa maumivu na kwa muda mfupi ukasahau, ukataka mtoto wa pili.
Wanaume kwa asili ya uumbaji hatujapewa uwezo wa kubeba mambo mazito mioyoni kwa muda mrefu. Ndio maana wanaume wengi wanaojitahidi kubeba, kuna mambo mawili: atazeeka kabla ya wakati, atapata matatizo ya kiafya, changamoto ya afya ya akili na vifo vya mapema. Uwezo wa kuyabeba moyoni mambo mengi mazito, huo uwezo sisi hatujapewa. Wanawake ndio wana uwezo huo. Ndio maana mwanamke anaweza akavurugwa, hataacha kupika, atavurugwa, atalea watoto, atavurugwa, akilazimishwa kwenda bedroom atakwenda. Wamepewa huo uwezo. Sisi hapa. Sasa Mungu akasema, okay, wewe Adamu, wewe lazima nikuletee mtu wa kukusaidia kwa sababu mwenyewe hutoboi. Na ninyi kina mama, hiyo nafasi. Hamjaitwa kuwa trouble makers, hamjaitwa kuwa vivuruge. Mmeitwa kuwasaidia hawa kina baba. Tena wakawa kina baba wana madhaifu yao mengi. Mengi sana. Watu wanasemaga wanawake wana madhaifu, sisi tuna mengi kuliko ninyi. Tunahitaji kusaidiwa. Na Mungu alijua hilo. Nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Sasa tatizo ni pale unapopata msaidizi asiyefanana na wewe, utaomba dunia ipasuke. Na changamoto ni hapo, kuna watu wameoa vimeo, eh? Wameoa watesi, sio mama walezi. Changamoto iko hapo. Sasa tatizo, usilaumu mtu mwingine kwa sababu uliamua mwenyewe, ulimpenda mwenyewe, ukasema my sweetheart, my honey, my sweet carpet, mkaanza kulishana na juisi kwa mrija wenyewe mahali. Ndio maana huwa nawaambia tatizo la ndoa nyingi huanzia kwenye maamuzi yaliyofanywa huko nyuma. Kinachotokea sasa ni matokeo ya decision, uamuzi uliofanywa miaka 30 iliyopita. Na ndio maana huwa nawasisitiza vijana wengi, unapopata wito wa kuoa na au kuolewa, usikurupuke. Tulia, tafuta ushauri, jifunze, tafuta maarifa, tafuta habari. Utaumia usipofanya hivyo. Sasa mtu yeyote duniani hawezi kuishi tofauti na maamuzi anayofanya. Utaishi kulingana na maamuzi unayofanya. Mmekuja hapa kwa maamuzi mliyofanya, na wengine hawajaja hapa kwa maamuzi walioyafanya. Waingereza wanasema choices you make make you. Uamuzi unaofanya ndio utakao kutengeneza wewe kuwa nani. Kwa hii swala la maamuzi sahihi ni muhimu. Sasa kumsaidia mume, mwanamke amepewa nguvu, mwanamke amepewa hekima, mwanamke amepewa uwezo wa kipekee wa kumsitiri na kumkamilisha mume wake pale ambapo mume ana upungufu. Na hiki ndio kinachokosekana kwa mabinti wengi wa leo. Lakini hatuwezi kuwalaumu mabinti tu, lazima tuende kwa wazazi wao, wamewasaidiaje, wamewatengenezaje hawa? Upo kumkamilisha huyu baba, ana mapungufu yake, unamsaidiaje atoke hapo? Biblia inamuona mwanamke anayemsaidia mume wake kama taji, kama baraka. Mithali 14:4. Mithali 12 mstari wa 4. Biblia inamtazama mwanamke anayemsaidia mume wake kama taji, kama baraka.
Mithali 12 mstari wa 4. Sasa tatizo labda liwe we baba unataka kusaidiwa lakini hutengenezi mazingira kusaidiwa. Sasa hilo ni tatizo lako mwenyewe. Kwa sababu gani? Kusaidiana ni mpango wa Mungu wa kuunganisha nguvu mbili ya baba na mama ili kutengeneza kitu kimoja chenye nguvu, yaani familia yenye nguvu. Familia yenye nguvu haiji kimiujiza, inatengenezwa na baba na mama wanaoimba wimbo mmoja, wanaotembea pamoja, wanaosaidiana. Kinyume na hapo, sahau familia yenye nguvu. Leo hii kuna familia za aina mbili duniani. Familia ya kwanza, zipo familia ambazo zina maendeleo, ziko familia ambazo zina ustawi. Ustawi na maendeleo haya yanatokana na utulivu wa familia, baraka ndani ya familia, misingi iliyowekwa ndani ya familia, na misingi hiyo imewekwa na huyu baba na huyu mama. Ile misingi iliyowekwa kuanzia kwa watoto imeendelea kuotesha mbegu njema. Familia hii inastawi, familia hii ina maendeleo. Haimaanishi hakuna changamoto. Changamoto zipo, lakini zinapotokea wanazikabili pamoja kwa umoja. Familia ya pili ni familia ambayo familia imejaa maumivu, mateso. Hata watoto wa kwenye familia hizo wanajuta kwa nini wamo kwenye hizo familia. Mama anajuta kwa nini ameolewa na huyu baba, yuko baba anajuta kwa nini ameoa huyu mwanamke. Familia hizi mara nyingi zina mikwaruzano, vurugu, hakuna utulivu ndani ya familia. Kwa hiyo kizazi kinachozaliwa kinatengenezwa kizazi pia cha vurugu, na mahali penye vurugu sahau maendeleo. Na ndiyo maana taifa lolote, nchi yoyote, ili istawi iwe na maendeleo, kwanza utulivu ndani ya hiyo nchi. Bila hivyo sahau. Familia hivyo hivyo, utulivu wa familia ndio utulivu wa taifa. Utulivu ukikosekana kwenye familia, utulivu huo unaokosekana kwenye ngazi ya familia utaenda kwenye jamii, utaenda mpaka kwenye taifa. Ndio maana ni muhimu kuinvest, kuwekeza kwenye familia sasa. Na ndio maana Jumapili nilisema hapa, naipongeza serikali kwa kugundua hili kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tarehe 29 mwezi wa jana wa Aprili 2026 wamezindua mpango wa taifa wa kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, na wakasisitiza ili tutoke hapo lazima turudi kwenye familia, kwa sababu familia ndiyo chimbuko na hatima ya kila kitu. Sasa mama wewe ili ujenge familia bora, kuna eneo hili unamsaidieje mume wako? Na kumbuka yale unaoyatenda watoto wanaona. Kama una mabinti wanajifunza kwa mama, wanaona mama anavyomsaidia baba. Kuna watoto wa kiume wanaona anavyofanya mama kwa baba. Unatengeneza roho yenye kujali mtu anayeitwa mume. Vijana wengi na mabinti wengi tumewabomoa huku, na ndio haya tunayokutana nayo. Kwa hiyo mama ana hiyo nafasi muhimu sana. Jambo la tatu, wakina mama wanahimizwa kuwaheshimu waume zao.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.